Naongea na wale ambao wanasema kwamba mahusiano yana formula, mahusiano bwana, kila mmoja na anajua yeye na njia zake. Mahusiano yana formula bwana. Okay, sawa sawa, mahusiano yana formula. Upande wako wewe ndo unasema hivyo kama mahusiano hayana formula. Okay, sawa. Sasa kama mahusiano hayana formula na ulioambiwa ishi naye kwa akili, ilikuwa inamaanisha nini? Akili ni nini? Unatakiwa ukae chini ujiulize, maanake uliambiwa ishi naye kwa akili. Kama hayana formula, pia uniambie pia hauamini kuhusiana na dini, hapo sawa, nitakuelewa. Lakini kama unaamini kuhusiana na dini, unaamini kwamba kuna kauli uliambiwa kwamba ishi naye kwa akili, uliambiwa hivyo. Sasa ili swala la kusema hayana formula na wewe ni msomi okay, hujasoma sawa, ila una akili, unajitambua, unajua kutofautisha kati ya A na B, unajua kutofautisha kati ya moja na mbili, ndiyo. Okay, sawa. Okay, ukiambiwa akili maanake nini? Ni kanuni, ni sheria. Ndivyo hivyo hivyo kwenye mahusiano, kuna kanuni, kuna sheria zake ambazo ni lazima uzifahamu, ambazo ni lazima uzijue. Watu wengi wamejenga ndoa kwenye msingi wa tope, alafu wanategemea ndoa isimame misili ya ghorofa, kitu ambacho ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 3 ndoa inakuwa ya moto, inakuwa ya moto. Nikisema moto ambao mnapitia, mnaelewa hilo. Mnatakiwa mtambue kwamba kuna hekima, kwamba kuna maarifa ya kweli, kuna namna ya kuelewa namna mwanamke anaofanya maamuzi, namna ya kuingia kwenye mahusiano, jinsi ya kuingia, kuna kanuni zake, jinsi ya kumtongoza mwanamke siku ya kwanza unapokutana naye, unajua ishara gani kwamba huyu ni mwanamke sahihi, huyu sio sahihi. Unajua vipi? Kuna ishara zake. Njoo darasani.
Maarifa.